Hakuna kura yoyote iliyoharibika. Kura ya hapana hakuna hata moja, zote 350 zimemthibitisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa.
Amepata kura zote 100%. Hiyo ni imani kubwa sana ambayo Tanzania tumempa Mheshimiwa Waziri wetu mkuu, na hii imetokana na mchango ambao ameutoa. Yaani watu hawakupiga zile kura kwa sababu wameshinikizwa au kwa sababu kuna namna yote ile ya ushawishi. Hapana, ni kwa sababu tumeangalia utendaji wa kazi katika miaka 5 ambayo amekuwa waziri mkuu. Tukaona hakuna sababu ya kuwa na waziri mkuu mwingine isipokuwa huyo huyo aendeleze kazi ambayo amekwisha kuifanya. Na nataka nizungumzie jambo moja lilonisukuma mimi kumpa kura yangu ya ndio. Kwa nini nimpa kura ya ndio? Ni kwa sababu nchi yetu ilipofika na mafanikio ambayo tumeyapata kwa miaka 5, mataifa ya magharibi yanavyotuangalia, wanaanza kuonekana kuna watu wanaanza kuionea nchi yetu wivu. Hatuhitaji hata siku moja kufanya majaribio ya waziri mkuu.
Binafsi naomba niseme kwamba tumefarijika sana, hasa sisi mawaziri tuliokuwepo kipindi kilichopita, kuona kwamba jina la Kassim Majaliwa kurudi tena kwa mara nyingine, kwa sababu tunafahamu katika teamwork tulikuwa tunaifanya kwa pamoja, tulipata mafanikio makubwa kutokana na kazi kubwa tuliyofanya pamoja. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba kuchaguliwa kwa Majaliwa imeleta faraja kubwa kwa mawaziri wengi, hasa mimi, hasa wengine ni mawaziri vijana na wadogo tunaopenda kujifunza kwa watu. Kwa kweli tumepata faraja kubwa sana.
Matarajio yetu leo ameyatimiza na ndoto za Watanzania nikiwemo mimi, nimefurahi sana kutuletea jembe hili Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambalo kwa muda wa miaka 5 iliyopita tumeliona jinsi ambavyo limefanya kazi nzuri, limechapa kazi, limeenda na kasi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kumrudisha waziri ambaye alikuwepo kipindi kilichopita. Amefanya vizuri, ni mwadilifu. Imeonekana kabisa kwamba ni kwa namna gani waliposhirikiana kwa pamoja wameenda kuijenga Tanzania yetu, kwa sababu kila Mtanzania ni shuhuda kwa shughuli ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo tunategemea mambo mazuri kwenye serikali ya awamu nyingine ambayo inakuja, ambayo rais ni huyu, waziri ni huyo. Na nategemea hata baraza la mawaziri litakuwa zuri kabisa kwa ajili ya kwenda kuhakikisha tunaenda kuwahudumia Watanzania.